Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Wallahi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana, kwanza nikupe pole kwa changamoto ndogo ndogo ambazo zimeweza kujitokeza siku ya jana mpaka hafla imeweza kudelay kidogo na tukaipost pendi kuweza kuisogeza siku ya leo. Hii hali iliyotokea, emu umeipokeaje wewe?
Kwanza tulipanga tufanye hafla yetu jana jijini Tanga, lakini kutokana na bahati nzuri, si bahati mbaya kwa sababu hii ni kadari ya Mungu, mvua ni kudura za Mungu, kwa sababu hafla yetu tulikuwa tunaifanya nje kwenye garden. Kwa maana hiyo ilipelekea kutokea mvua kubwa na upepo, ikabidi tughairishe tukaifanya leo, na leo hapa tumefanya kwenye ukumbi ndani, ili mradi mambo yote yapate kwenda sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwetu halijatuathiri wala halijatuuma wala halijatupa simanzi, kwa sababu kudura za Mungu, anapotaka hufanya yeye mwenyewe.
Bwana Said Musa Hureyra, tukizungumzia kaswaid, tunakuzungumzia pia na wewe kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuisogeza tasnia hii ya kaswaid mbele kidogo. Je, ushawahi kufikiria ni nini kiweze kufanyika ili msanii wa kaswaid zile kaswaid anazoimba ziweze kumnufaisha, ziwe ni sehemu ya maisha yake, bi maana asiwe na shughuli yoyote nyingine ya pembeni ya kumuingizia kipato, ila aishi kwa kutegemea kaswida? Je, ni nini kifanyike?
Kwanza unatakiwa ufanye kwa passion, unatakiwa ufanye kwa ari, ufanye kama kazi kabla ya kupata, ufanye kitu chako kama kazi, yani ukihudumie kweli kweli. Kasida inahitaji pesa, production, video, audio, mipangilio, location, mavazi, kila kitu kinahitaji pesa. Kwa maana hiyo unatakiwa ufanye, uwekeze, mambo yapate kusogea. Usifanye kama vile labda unataka pesa taratibu, mambo ya pesa, mambo ya kujulikana, mambo ya kufanya kama kazi yatakuja yenyewe taratibu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kwanza kwa passion.
Kumekuwa na wasanii wengi wakubwa na wadogo ambao hawajawahi kuweza kupata nafasi ya kuperform Baitul Halali, na wamekuwa na maswali wakijiuliza, je, ni njia gani naweza kuitumia ili kuweza kusimama katika jukwaa la Baitul Halali? Je, protocol yako na mfumo wako uko vipi kwa yule ambaye anakuangalia ama msanii ambaye ni chipukizi ambaye anatamani siku moja kuidiliki show ya Baitul Halali kuweza kuimba, ni njia zipi apite?
Tuna utaratibu mzuri ambao tumeuandaa. Tunazo form zetu ambazo ziko kwenye peji yetu ya Baitul_Halali pale. Ukiklik tu pale kwenye bio na kupeleka moja kwa moja kwenye kujaza fomu. Unaijaza fomu yako, ukishamaliza ukisubmit na tufikia, tunaitazama, tunaona nini wewe ni nani, unahitaji kitu gani na ili tushiriki na wewe, ili mradi tuwe na details zako kamili. Then baada ya hapo unapewa utaratibu wa jinsi gani ya kuweza kushiriki kwenye hafla yetu. Kwa maana hiyo si jambo la gumu hivyo, japo mbali na watu wanavyofikiria, ni jambo rahisi tu kufuata process, mambo mengine yakaenda inshallah.
Baitul Halali sasa hivi imefika pakubwa sana kutokea pale ilipoanza katika ukumbi wa Al-Haramain mpaka kufikia hapa. Ushawahi kufikiria siku moja wewe kama Hureyra kuandaa academic ya kufundisha watu kuimba ama kuwafundisha watu njia za kupita na vitu kama hivyo?
Kwa kweli bado sijafikiria hilo kwa sababu bado sijafika huko. Kama kuna mtu anahitaji kujifunza atapitia kasida zangu au mambo yangu, anaweza kasikiliza. Wengine si pia tulijifunza kutokana na kusikiliza tu kitu cha mtu, kitu cha mtu, kitu cha mtu, kachanganya unapata cha kwako. Kwa hiyo bado sijafikiria hilo, na inshallah inawezekana mbeleni na mimi nikawa mjuzi au nikapata huo ujuzi wa kuweza kuwafundisha watu inshallah.
Ushafikiria pia kwamba kutoa sasa hivi kazi zako kwa mfumo wa album, bi maana sio tena kwa single, official release single zile moja moja? Je, ushawahi kufikiria kwamba nikae miezi 6 kimya naandaa kazi zangu ambazo zitakuwa nzuri, albamu imetimia, ina kasuda zangu 8 na kuja na zilaunch siku moja, nauza CD ama nauza zile kasuda zangu kupitia platform yoyote? Ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Mfumo wangu mimi unaniruhusu kufanya kazi zangu kila siku. Naweza nikatoa kasida leo, nikatoa kesho, nikatoa kesho kutwa, nikatoa kila siku. Ninazo kasida tele ambazo zinaweza zikatolewa, lakini pia tumeandaa utaratibu wetu mzuri wa Halal Collection ambayo tumeanza mwaka huu, tulizindua pale Lamada, ambao kuna kasida nyingi za watu si chini ya 50 kwenye collection hiyo, waimbaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mambo inshallah taratibu taratibu yatakwenda inshallah.
Said Musa Hureyra, huoni kuachia kazi kwa mfumo huu ambao unaosema wewe wa kuachia kazi kila siku kila siku, huoni kwamba inakuwa ni changamoto kwa wasanii ambao sio maarufu na hawajapata nafasi ya kupenya kusikika, kwamba wewe uachiaji wako wa kazi za kila siku kwamba inakuwa pia ni ugumu kwa wao kuweza kupata nafasi ya kusikika?
Hakuna ugumu huo. Kila mtu anatakiwa afanye kazi zake, kila mtu anatakiwa afanye jitihada kama unavyosema apenye.
Si gumu hivyo kwamba fulani anatoa, fulani anatoa. Wako watu wanampenda Hureyra, kuna watu hawampendi kabisa, hawataki hata kumsikia. Wewe unatakiwa utumie fursa hiyo kuwakamata wale, na unatakiwa utumie fursa hiyo kuwakamata wale wanaompenda Hureyra pia, ili mradi waweze kukusikiliza na wewe. Kwa hiyo si jambo gumu hilo kwamba mimi kufanya kila siku kila siku, kwa sababu mimi nafanya dawa, mimi nafanya kulingania. Kulingania kunahitaji kila siku mtu apewe mawaidha, kila siku mtu apewe mambo. Kwa hiyo
Watu wa Tanga wamekuamini sana mpaka kuweza kuitikia mwito huu kwa nguvu kubwa sana. Je, umewaandalia kitu gani ambacho kitakuwa ni special cha utofauti na vile ambavyo wamezoea Baitul Halal ya mwanzo ama pamoja na mapokezi ya pale Nujum? Je, kuna lipi ambalo unaweza kutuambia kwamba umeliandaa ili ni special kwao?
Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Watu wa Tanga wao wanatakiwa watulie, wapate vitu vizuri kama jiji lenyewe linavyosema ni raha, na hapa sisi tumeleta raha, hatujaleta karaha. Kwa hiyo mambo yote mazuri watu wa Tanga, inshallah ndani kuna mambo makubwa, na nyinyi msikose mnapoambiwa kwenye Baitul Halal yoyote ile. Tuje kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, tusupport waimbaji wetu, tusupport kasida zetu, tusupport industry yetu kwa ujumla. Inshallah nawatakia kila la kheri and mwaka 2021 uwe mzuri kwenu, watu wa Tanga, watu wa Dar es Salaam, wa Tanzania, watu wa East Africa kwa ujumla. Inshallah, chao.